Tuko 82% kwa sasa. Umeona reli imejengwa na hili behewa ni maalum kwa ajili ya kutumia wataalamu, yani wahandisi. Unaona jinsi ambavyo liko laini, unaweza kulala usingizi.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mimi ni shuhuda ambaye mimi mwenyewe nimeona na ndani ya treni niko sasa kwamba treni ya kisasa ambayo inafanana na treni zote duniani ambazo mimi nilipokwenda ughaibuni nikiwa kijana kusoma nilikuwa nazishangaa. Leo treni hii iko Tanzania, tena sio tu iko Tanzania, yenye ubora mkubwa na mzuri zaidi kuliko hizo nilizopanda nilipokuwa Ulaya wakati huo. Na kwa kweli tutoe pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uthubutu wa kufanya mradi mkubwa kama huu, lakini zaidi kwa kutumia mapato yetu ya ndani. Unajua, watu wanapoona reli hii katika YouTube huwa wanadhani mmetengeneza maigizo, lakini mimi nimeona yale mnayoyaona kwenye YouTube wa Tanzania na wa Afrika ni halisia kabisa, sio ujanja ambao wenzetu wa shirika la reli wameufanya.
Mheshimiwa Rais ameonyesha kama yeye ni kiongozi wa tofauti. Jambo hili ambalo linaonekana kama haliwezekani, lakini Watanzania tumeliweza kupitia Dr. John Pombe Magufuli. Ni faraja kubwa sana. Kama kipande hichi zaidi ya 80% ni jambo la maajabu. Lakini tukumbuke kwamba wenzetu wengine wamejenga reli kama hii, lakini ni ubora wa chini kuliko hii kwa gharama kubwa zaidi. Lakini kwa fedha za mikopo. Sisi tunajenga reli hii kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Ni jambo la fahari halijawahi kutokea. Lakini hata ukiangalia leo hii unaona hizi nani electric pole ni mradi ambao utaendeshwa kwa nishati ya umeme. Wenzetu wengine wanatumia nani matreni, lakini matreni ya diesel ni old model, kama ni ya wahenga naweza nikasema. Sisi wa Tanzania kupitia rais wetu ni jambo ambalo tumethubutu, tumesema yale hayawi hayawi, sasa Watanzania sasa yamekuwa ni mafanikio makubwa sana, tuna kila sababu ya kujivunia.
Kuona ni kuamini. Nimeamini kama kijana wa Tanzania, ukiachana na naibu waziri, haya ni mambo makubwa sana ambayo legacy ambayo anaiacha rais wetu. Tunapozungumzia uchumi wa kati, tunapozungumzia maendeleo ya taifa letu, lazima tuzungumzie vichocheo vya maendeleo, vichocheo vya uchumi. Ujenzi wa miundombinu hasa ya reli ndio kichocheo kikubwa sana ya maendeleo ya taifa letu ambayo itatusababisha kufika katika uchumi wa kati. Tunazungumzia viwanda, sawa viwanda. Lazima tuwe na vichocheo ambavyo tutaweza kusafirisha bidhaa zetu na mizigo kufika katika maeneo mbalimbali kwa muda wa kufika kwa bei rahisi. Hili jambo ni kubwa na nitakuwa balozi mzuri kama kijana. Kikubwa ninachotaka kuhamasisha vijana wenzangu hapa kazi, tumsaidie rais wetu wa Tanzania. Maendeleo ya taifa letu yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi. Hapa kazi tu.
Tuliambiwa ukiwa katika standard gauge ina maana hata kikombe cha chai hakiwezi kumwagika. Tumethibitisha kweli hapa tunakula, lakini reli iko sawa sawa kabisa. Niseme tu kwamba reli hii inapita pia katika mkoa wetu wa Pwani. Tumefaidika sana na uwepo wa reli hii. Kwa nini? Moja, ajira. Zaidi ya ajira 295 kwa sasa hivi ni kutoka katika mkoa wetu wa Pwani.
Mkoa wa Pwani.
Mkoa wa Pwani 295. Lakini sio hiyo tu. Uwepo wa viwanda katika mkoa wetu wa Pwani, viwanda vimefaidika sana na uuzaji wa bidhaa kutoka viwandani. Nondo zinatumika, unaona, mchanga kwa mfano, marumaru, unaona. Kwa hiyo lakini pia kokoto.